Tunaangalia uzushi nambari 7, taklimu adhafiri lmayiti, kuzikata kucha za maiti, wa halqu anatihi, na kunyoa nywele zake za chini, yani za sehemu ya siri. Hii ni bid'a. Hata kama amekufa ana kucha kubwa, hata kama amekufa ana nywele nyingi, alikuwa hanyoi sehemu ya siri, sheria haikuruhusu kwenda kumkata kucha zake, kwenda kumnyoa nywele zake za chini. Hata kama wakati wa uhai wake alikuwa anatakiwa nywele hizi na kucha hizi zisivuke zaidi ya siku 40, anatakiwa azikate na kuzinyoa nywele kama zile. Huu ndio mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili maulama wamekhtalifiana, lakini mbali na kukhtalifiana imekuja kaulu rajih, kauli ambayo ni sahihi, kauli ambayo ina nguvu ya kwamba maiti yule hafai kunyolewa nywele zile wala hafai kukatwa kucha zile, kwa sababu hakuna hadithi ya Mtume inayomzungumzia maiti yule kwamba ni sunna kunyolewa nywele zake akiwa amekufa au kukatwa kucha zake ikiwa amekufa. Kwa hiyo itabaki hali ni ile ile tu. Hiyo ilikuwa ni bid'a nambari 7 ambayo watu wengi wanaifanya bid'a kama hii.